Tukiachana na hayo, tangazo la bei mpya ya shilingi 4,000 ya ununuzi wa mahindi na serikali kwa gunia ya kilo 90 limezua hisia mseto kwa wakulima kaunti ya Trans Nzoia, huku baadhi wakielezea kutoridhishwa na bei hiyo. Margaret Tabo anatupa taarifa hiyo.
Suala la serikali la kununua gunia ya mahindi kwa shilingi 4,000 limezua mseto wa hisia kwa wakazi wa Trans Nzoia, huku wakisema kuwa hawajaridhishwa na bei hiyo.
Na Trans Nzoia bei hiyo iko chini. Bei ya mahindi ni sawa, tulipata mbolea ya serikali ya subsidy, lakini bei ya mafuta ya diesel iko juu.
Baada ya waziri wa kilimo kutoa tangazo kuwa serikali itaanza kununua mahindi kutoka kwa wakulima, wakulima hao wameibua hisia tofauti kuhusiana na swala hilo la serikali.
Hali ukitoa gharama unaona uko na hasara, mafuta imeenda, shamba ya kukodesha tena rutuba imekwisha, unavuna gunia 15, ukisema uuze unapata hasara.
Mbunge wa eneo la Trans Nzoia Patrick Simiyu amewataka wakulima kuyaondoa mahindi yao shambani ili kuepukana na hasara ya kuharibikiwa kwa mahindi yao na mvua shambani.
Umesikia serikali imetangaza bei, toeni mahindi yenu kwa shamba. Mvua imeingia kubwa, pengine hii ndio El Nino ile imesemekana. Sasa tukiwacha mahindi endelee kuwa kwa shambani, basi tutapoteza mengi.
Wakulima wa Trans Nzoia wana madai kuwa bei ambayo serikali imetangaza ili kununua mahindi kwa shilingi 4,000 kwa gunia moja ni ya chini mno, kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta ya diesel, dawa ya kupiga mahindi, gharama ya kukodisha shamba na kisha bei ya kununua mbegu. Nikiripotia mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao, jina langu ni Margaret Tabu.